Naam, karibu tena mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Koome. Chama cha wafanyakazi wa hoteli, mikahawa, maeneo ya burudani na vyuo KUDHEIHA kimeipa serikali makataa ya siku 7 kuhakikisha kwamba walimu walioajiriwa na bodi za shule za umma na wafanyakazi wengine katika shule hizo wamelipwa malimbikizi ya mishahara yao. Naibu Katibu Mkuu Cornel Ouda amemtaka Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuwajali wafanyakazi hao ambao wamekaa miezi 4 sasa bila mishahara.
The teachers are paid their salary. And the Board of Management employees are not paid the salary. So our worry is, where is the teacher's salary coming from? And the Board of Management, I mean, Board of Management employees' salary is not there. And they are the people who are managing the school. Even right now, there are those people who are still in school, like security, like cleaners, and they are not paid. It is very advisable to the ministry that within the 7 days, we are giving ultimatum of the seven, within the 7 days, we would like to see a change, that this money is released so that these people can be paid their salaries. Without that, let us not be blamed, because any necessary steps we are going to take, we are going to take it as per the law.
Walinzi wa binafsi wanaitaka serikali kuangazia maslahi yao wakati huu wa janga la korona. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha walinzi wa binafsi Isaac Andabwa, walinzi hao wanadai kuwa wao pia ni miongoni mwa wale wanaoisaidia serikali kukabiliana na janga hilo, ikizingatiwa wao ndio wanaowapima Wakenya wanaoingia kwenye maeneo ya umma viwango vya joto mwilini. Akizungumza mjini Eldoret, Andabwa amesema pana haja ya serikali kuweka mikakati ya kuwasaidia mabawabu sawa na wahudumu wengi wa huduma humo nchini.
Hivi karibuni kwa minajili ya mambo ya corona, tumeona role ya private guards wameassume role ya medics professional. Kabla nurse, kabla yule mwingine daktari aingie kwa rumu yake aanze kufanya kazi yake ya udaktari ama unurse ama kuattend kwa wale ambao wanaugua, tayari amepitia kwa gate ambapo bawabu amesimama. Kwa hivyo nasema bawabu level ya interaction yao na public iko juu sana kuliko hata polisi, kuliko hata wengine wale ambao wanasema wako essential services. Nataka nirudie la mwenzangu amesema hapa, kama kuna yeyote ambayo katika essential services haistahili pia tena tuchukue advantage ya corona na tuanze kuwatuma nyumbani under the guise of unpaid leave. Hivi ndio wakati tunahitaji sana bawabu wa remain in employment just like nurses. Serikali imesema inataka iongeze. Tungelipenda serikali, especially the regulator, hatilie mkazo masuala ya bawabu.
Seneta wa Nakuru Susan Kihika ameandaa kikao cha umma kuhusu mswada wa afya ya uzazi wa mwaka 2019. Itakumbukwa majuzi tu maaskofu wa kanisa Katoliki walitofautiana na makundi ya mashirika ya jamii yanayopigania haki za afya ya uzazi. Mswada huo ambao umewasilishwa na Seneta Kihika umeibua hisia mseto, haswa shinikizo zikitolewa kwa kuwepo na maelekezo zaidi kuhusu kipengee cha 26 sehemu ya 4 cha katiba.
We are also concerned about...
Now, Chair, just allow me kindly on the issue, because I represent persons with disabilities, and it would be mean of me not to comment on this, that even as I was looking at the bill, it is not saying that when someone has a disability, mental or physical, then termination can be there.
Sorry? Yes.
Kindly let us understand the bill.
Okay, so allow me to interject to assist Daktari. Section 26(1)(c) says the following, that a pregnancy may be terminated, which means you can have a deliberate abortion, if, in the opinion of the trained health professional, there exists a substantial risk that the fetus would suffer from a severe physical or mental abnormality incompatible with life outside the womb. So basically, This is saying that because we see the fetus or the unborn child has a disability, we abort the unborn child. That is the meaning in law. So what we are saying is, if you have an unborn child with an abnormality or disability, there are two options that may happen.
Okay, Mr. Kanjama, surely, please complete that sentence, because when you say up to just disability, it gives, and I want us to be able to just be quiet on our side and let you all finish with your presentations.
Yes.
But sometimes when what you're saying is so off from what is on, you're not reading the part about being incompatible with life outside the womb.
I thought I read,
It doesn't just stop at a child with disability, because that clearly just...
okay, I was explaining, I read the entire section and I can read it again. There exists a substantial risk that the fetus would suffer from a severe physical or mental abnormality that is incompatible with life outside the womb. So the focus is disability. That physical or mental abnormality is disability. And the question is this: are you going to deliberately terminate a child who you think has a disability? Normally, when someone has a disability intrauterine, there are two possible outcomes. The first is that due to the disability being so severe,
I think, Chair, you...
Let's proceed. Let's allow him to finish, but also don't misrepresent. But let us allow you to finish, back maybe to Dr.
so yes.
Wahome or you, or you're the one now.
Okay. So when
Yes, Honorable Millie Odhiambo.
Thank you, Chair. Chair, I think we need to agree on something, that the nature of this engagement is actually to seek consultation on specific clauses. We may agree or disagree, but I think let him have, in all fairness, let him have his own interpretation, so long as he reads all of it. Just read all of it. You may have your interpretation, which we may or may not agree with. And you might find that maybe some of us agree with you, some of us don't. But either way, I think what you need to do, because this is the essence of this part, it's about discussing and agreeing or disagreeing.
Mahakama ya Nairobi imefutilia mbali mashtaka ya uchochezi dhidi ya mbunge wa Starehe Charles Njagua. Mbunge huyo alishtakiwa mwaka jana kufuatia tuhuma za kutoa cheche za uchochezi dhidi ya wafanyabiashara kutoka taifa jirani la Tanzania wanaoendesha shughuli zao katika masoko ya Gikomba na Muthurwa. Akizungumza nje ya mahakama baada ya kuondolewa mashtaka, Njagua amesema ataendelea kupigania haki za watu wa eneo bunge lake kwa manufaa ya usawa.
Na niseme sasa ni kuendelea na kazi, kwa sababu what I was doing is what I was elected to do, representing the great people of Starehe constituency, and it's a big problem when it comes to the issues that I raised during that day, during that time I was arrested. And now that the case have been terminated, doesn't mean that I've been silenced, kwa sababu lazima niongee zile issues zina affect watu wangu.
Watu watano wamefariki baada ya kuhusika kwenye ajali katika barabara ya Machakos Kitui, kaunti ya Machakos. Ajali hiyo ilihusisha matatu moja na lori, ilitokea Maira ya masaa ya usiku. Walionusurika ajali hiyo wanamlaumu dereva wa matatu hiyo wakidai alikuwa anaendesha kwa kasi.
We received victims, RTA victims, which was along Machakos Kitui Road. We received 8 victims who were attended to. Some had fractures after the x-rays. Then they were attended to. Plaster of Paris was applied and discharged home. In the morning, we only found 2 victims, whereby one went into theater for an operation, but he is doing well.
Wale madereva wako wameweka Ishara ya kwamba kuna gari yenye imeharibika. So wakati tulifika pale, dereva wa gari yenye tulikuwa tunasafiria alijaribu kuepuka ile lori juu kuna gari ingine tayari ilikuwa inakuja on the other side. Tukajipata kwa kichaka.
Jaji wa Mahakama Kuu Makueni Hedwig Ogundi ameiomba serikali na wahusika wengine kushirikiana kuwalinda wasichana wadogo kutokana na watu wanaowadhulumu kimapenzi, huku wakichangia tatizo la mimba za mapema. Jaji huyo aliongezea kuwa jukumu la watoto linaanza na wazazi na kuna umuhimu wa kuwalinda watoto wasichana. Aliongea haya katika hafla ya kutoa msaada wa chakula kwa makao ya watoto ya Machao na Kathonzweni katika kaunti za Makueni.
Or what their urgent need is at this time. So tunaamini girls who are below the age of 18 getting pregnant, and this is quite a challenge, I believe, even to the parents and even us as an institution. Of course, we have had child pregnancies, but the number has gone up quite a lot. And it tells us a lot about the social economic situation that we are in, because a number of these children have been lured into doing whatever they have done because of not having anything in their homes. So somebody promises to give them money or to give them what they need, and they end up getting pregnant. So the government should also have a role to play in that, so that the social standing of our people is balanced. Yes.
Baadhi ya vijana wengi wao waliopoteza ajira kaunti ya Samburu wameamua kugeukia kilimo ili kujipatia kipato cha kujikimu kimaisha. Vijana hao walibuni kikundi kwa jina Saidia Jamii ili kusaidia vijana wakati huu wengi wanapokumbana na changamoto zilizotolewa na makali ya janga la korona, ikiwa ni pamoja na kupoteza ajira. Mwenyekiti wao Simon Lekitela Ojoro amesema vijana wengi kwa sasa wanahangaika wasijue la kufanya kutokana na hali ngumu ya maisha na hawafai kupuuzwa, badala yake wapewe msaada. Kundi hilo sasa linatarajia kupata faida kutokana na kilimo cha mboga za sukuma wiki, karoti, spinachi na kabeji.
Chanzo cha kuform hii group ni hali yenye tunapitia, imechangiwa na janga la corona ambaye kwamba ilitukumba sisi wote duniani, sio sisi tu, ni dunia mzima. Na kando na hiyo, sisi ni watu tulikuwa tukifanya vibarua. Mtu kama mimi nilikuwa driver ambaye kwamba nimefanya na ma organizations, NGOs kadhaa, lakini lile janga lilipotokea ilitukumba sisi wote, kazi zikasimama, hatuna kazi ingine, hatuna ajira na hatuna popote pa kuangalia. Tukajiunga sisi tukiwa vijana wa hii area wa Loikas, tukiwa group ya watu kadhaa kama watu 15, 20 hivi, tukajiunga tukasema tufanye jambo. Kazi zimepotea ndio.
Turejelee taarifa yetu ya awali ambapo mwanamke mmoja kutoka mtaa wa Kayole amekuwa akiishi na jipu linalosababishwa na ugonjwa unaojulikana kama neurofibromatosis ambalo limemkosesha amani kwa muda. Queen Kambucha sasa anaishi kwa fadhila za wahisani wema baada ya kushindwa kujikimu kutokana na hali yake ya afya. Ripota wetu Beldin Waliaula anaangazia masaibu yake.
Kwa mbali ama karibu utatambua kuwa Queen Kambucha kutoka Kayole mwenye umri wa miaka 48 na tatizo la kiafya kutokana na jipu.
Tu kama black spot kidogo hivyo. Ndio sasa hapo hizi vitu zikaanza kutokelezea. Sasa ni saidi hapa hivi.
Huwa saa ingine sasa hii saa ingine huwa inafura kabisa, inajaa hata kwangu kama hapa na kiti kinajaa.
Uvimbe ulioanza kama mzaha mzaha sasa umetunga usaha na kumletea dhiki isiyoelezeka.
Hata nilikuwa tu naificha ficha, lakini wengine wakaanza kuniambia usi unaficha, na daktari mwingine akaniambia tafuta daktari mwingine, kwa sababu hapa Mama Lucy nilienda na Mbagathi wakasema hii kitu hawezi wakatibu wala hawezi wakakata, eti kwa sababu iko kwa mshipa hawezi wakaikata.
Ni kwa bahati tu siku moja akiwa ameanguka barabarani kutokana na uzito wa uvimbe huo, ambapo alikutana na Msamaria mwema ambaye aliamua kuishi naye baada ya familia yake kumtenga, na wameishi naye sasa kwa muda wa miezi 4.
Ile kitu sasa tunaweza msaidia, pengine tukae na yeye, maana hatuwezi afford kumlipia rent. Kwanza ya kwanza alikuwa na uchungu sana, nilikuwa nimemtafutia mapainkiller akawa anatumia, sasa ile uchungu iko juu hivyo hivyo. Sasa nikaenda nikalipa NHIF, sasa bado haijamachua.
Juhudi za Queen kutafuta matibabu zimeambulia patupu, kwani hawezi kumudu gharama ya juu ya upasuaji unaohitajika.
Tumeenda hospitali ndio nikaambiwa kwamba wanaweza nifanyia hivi majuzi, wanaweza nisaidia waitoe hii kitu. Sasa jana ndio wakasema kwamba hii kitu inaweza tolewa na nusu milioni. Sasa hizo pesa ni nyingi sana, na familia sasa familia walinisaidia saidia sijui, na wakaona kwamba wamechoka wakaniachilia sasa.
Ugonjwa huu wa neurofibromatosis umemletea upweke wa aina yake.
Ni kitu yani inakaa inatishia hivi ukiangalia. Nafikiri sasa nikiangalia wengine sijawahi ona mtu na ina hiyo. Pia hata hospitali nikienda kama madaktari wanaitana, uje njoo muone vile hii kitu kama mshawiiona. Sasa unaona naona kwamba ni mimi peke yangu tu niko nayo. Sasa hata naogopa hata kama mwanaume utamwambia hiyo ni nini.
Lakini anavyosimulia Daktari Ferdinand Nangole, ambaye ni daktari wa upasuaji wa plastiki, anasema ugonjwa huu unarithiwa kutoka kwa familia na bila kutibiwa unaweza geuka kuwa saratani.
Both sexes, because it is what we call as autosomal dominant. It is not sex linked. So it affects both sexes equally, both male and female sexes.
Lakini ugonjwa huu unaweza tibika ila si kikamilifu.
Encourage someone to say, I can just stay with it, no, because it can be reduced and it can be done what we call as debulking surgery, where we can remove the mass in many stages, and that should allow the patient to move on to a more comfortable lifestyle.
Kwa sasa kwa Queen kupata matibabu ya ugonjwa huu wa neurofibromatosis utabakia ndoto tu iwapo hatapata msamaria mwema wa kumsaidia kugharamikia upasuaji hitajika. Beldeen Waliaula, KTN News.
Tunazidi kumwombea heri mama huyo aweze kupata afueni ya haraka, na endapo una uwezo uweze kumsaidia ili aweze kupata nafuu na usaidizi wa kimatibabu anaohitaji. Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, hatuna la ziada. Shukran sana kwa kutazama taarifa zetu za Mbiu ya KTN tangu tulipoanza. Tukutane mwendo wa saa 1 kwa taarifa zaidi. Sasa hivi namwona Hassan Juma amejaajaa studioni na taarifa za Zilizala Viwanjani. Nampisha sasa atupashe na mengi zaidi kuhusu matukio viwanjani. Kwa niaba ya wote nasema asante sana, uwe na alasiri njema, kwa heri.